Baada ya aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii akitangaza rasmi kabisa kujivua nafasi ya ubunge pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia akitamka kuwa amemwandikia barua Spika wa Bunge Job Ndugai kumtaarifu juu ya uamuzi wake huo. Leo kutoka katika ofisi ya Bunge Dodoma imetoka taarifa nyingine ambayo inasema: ofisi ya Spika wa Bunge ingependa kuwataarifu Watanzania wote kwamba mpaka sasa hajapokea barua yoyote kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini CCM ndugu Lazaro Nyalandu, ambayo amekuwa akiarifu kwamba amemwandikia Mheshimiwa Spika kumtaarifu kujiuzuru kwake. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika amepokea barua toka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya tarehe 30 Oktoba 2017 akimwarifu kwamba kwa muda sasa chama hicho kilishaanza kumchukulia hatua za kinidhamu dhidi ya vitendo na kauli zake zisizoridhisha kinyume na misingi, falsafa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe ya barua yao kimemjulisha Mheshimiwa Spika kuwa ndugu Lazaro Nyalandu amepoteza sifa za kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na hivyo kupoteza nafasi zote za uongozi wa ndani wa chama hicho na ubunge kwa mujibu wa ibara ya 13 ya chama hicho. Mheshimiwa Spika angependa kuwaarifu Watanzania kwamba barua hiyo toka mamlaka halali ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndugu Lazaro Nyalandu alipata ubunge kupitia chama hicho na kwa mujibu wa ibara ya 71 kifungu kidogo F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge iwapo litokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo. Katika kifungu F, iwapo mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge. Hivyo ndugu Lazaro Nyalandu si mbunge tena na hatua stahiki za kuitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinaendelea kuchukuliwa. Imetolewa leo Novemba 1, 2017 na ofisi ya Spika kutoka mkoani Dodoma. Mtazamaji wa Ona TV, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hapa YouTube ili zikitoka taarifa zote uwe wa kwanza kuzipata. Lakini pia tuko katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Ona TV TZ.